Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili kwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekela ni hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma. Hii ni baada ya mwanadada Zuchu bana all the way kutoka Wasafi kumjibu mama mzazi wa Diamond bana, hapa namzungumzia Bi Sandra aka Mama Dangote. Hii ni baada ya kukanusha madai ambayo yanaripotiwa kwenye jamii ya kwamba yeye ndo sababu ambayo imepelekea kusababisha Zuchu bana na Diamond Platnumz kuachana na wala si mwanadada Sara ambaye amekuwa akitrend baada ya Diamond Platnumz kumtambulisha kwenye jamii ya kwamba yeye ndo mwanamke ambaye alikuwa anampenda kuliko wanawake wote ambao ameshawahi kuwa nao. Kwa hiyo mama mzazi wa Diamond Platnumz imeonekana kwamba kama vile amekanusha kauli ambayo alizungumza mwanadada Sara kusema kwamba mama mzazi wa Diamond ndo sababu ambayo imepelekea au kusababisha Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu kuachana wala si yeye Sara. Kwa hiyo mama mzazi wa Diamond imeonekana kwamba kama vile yeye ndo sababu ambayo imepelekea kusababisha Zuchu na bwana mkubwa Diamond kuachana, lakini kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba mama mzazi wa Diamond amekuwa ni mtu ambaye ameni kipaumbele cha kukanusha na kumkatalia Diamond kufunga ndoa na mwanadada Zuchu. Hii ni kutokana na maneno ambayo yanaendelea kutoka jamii kuonekana kwamba Zuchu sio aina ya mwanamke kwa bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba Zuchu na Diamond hawaendani. Lakini vile vile mama mzazi wa Diamond imeonekana kwamba kama vile hamtaki mwanadada Zuchu kutokana na umaskini aliokuwa nao, kwa sababu anaamini kwamba Diamond wanawake ambao anakuwa nao ni wanawake ambao wenye pesa, ikiwemo mwanadada Zari na wanawake wengine wengi ambao alisha kutoka na bwana mkubwa Diamond amekuwa ni watu ambao wakimiliki pesa. Kwa hiyo mama mzazi wa Diamond anatamani kuwa na wakwe wenye pesa, ndio maana kila siku akauki neno la mwanadada Zari pamoja na mwanadada Tanasha Donna ambao walishakuwa na mahusiano na bwana mkubwa Diamond kutokana na yeye kutamani wakwe ambao wenye pesa. Hiyo ni sababu nyingine ambayo imepelekea kusababisha watu kusema kwamba yeye ndio sababu mama mzazi wa Diamond kutengeneza mazingira ya kuachanisha Diamond na mwanadada Zuchu. Lakini sababu nyingine kubwa zaidi ni kwamba kulikuwa kuna maneno ambayo yalikuwa yanaripotiwa kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba mwanadada Zuchu bana, mamake mzazi hapa tunamzungumzia Khadija Kopa, amekuwa ni watu ambao wakitengeneza mazingira ya kumroga bwana mkubwa Diamond ili aendelee kumpenda mwanadada Zuchu, lengo la nini aweze kujipatia kipato. Sasa kilichotokea ni kwamba mama mzazi wa Diamond bana amemwepusha mwanae juu ya hii tuhuma ambayo inaendelea kwa mitandao ya kijamii ambaye alileta mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba Zuchu amekuwa ni mtu ambaye akimroga bwana mkubwa Diamond ili aendelee kumpenda mwanadada Zuchu. Kwa hiyo mama mzazi wa Diamond ameona kwamba huenda kwa labda Zuchu aka slow down income ya bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba kumshusha kiuchumi, na ndio maana ameona kwamba ni bora atengeneze mazingira ya kuachanisha wawili hawa na kuzungumza kusema kwamba haitatokea Diamond kumuoa mwanadada Zuchu. Sasa kwa kauli hizi ambazo zilikuwa zinaenea kwa jamii, kiukweli watu wengi walikuwa wanamrushia sana maneno mwanadada Zuchu kutokana na yeye kuendelea kumng'ang'ania Diamond, lakini familia ya Diamond imekuwa haimtaki mwanadada Zuchu. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba mwanadada Sara siku ya jana kwa moja interview ambayo amefanya moja kituo cha habari ambacho kiko Tanzania, aliweka wazi kusema kwamba mimi msiwe mnanilaumu juu ya mahusiano ya Diamond na Zuchu. Ukweli ni kwamba Zuchu na Diamond wameachana, sababu kubwa ni mama mzazi wa Diamond, kwa sababu mama mzazi wa Diamond bana amekuwa ni mtu ambaye hataki mahusiano ya Zuchu na bwana mkubwa Diamond bana. Sasa baada ya kuzungumza hayo, tuliona mama mzazi wa Diamond kama vile alipinga hivi kukataa hizo tuhuma ambazo zinamkabili, kwa sababu mashabiki bwana wamekuwa ni watu ambao wakichafukwa sana juu ya haya kusema kwamba kwa nini Diamond amekuwa ni mtu ambaye akipangiwa wanawake wa kuwa nao, lakini kutokana na watu wake wa karibu wamekuwa ni watu ambao wakimtengenezea mazingira Diamond kuoa wanawake ambao wao wanawataka na wala sio Diamond ambao anawataka. Sasa wakageuza kibao kumgeuzia mamake na Diamond kuanza kumrushia maneno kwa jamii kuonekana kwamba yeye ndio sababu ambayo anapelekea kusababisha Zuchu na Diamond kuachana, na kwa nini yeye kama mama aingilie mahusiano ya mtoto wake, kuna nini hapo yeye na mtoto wake? Kwa hiyo watu wengi walifika mbali kusema kwamba huenda kwa labda mama mzazi wa Diamond Bi Sandra anatengeneza mazingira ya kutoka na mtoto wake, kwa nini ampangie wanawake wa kuoa? Lakini baadhi ya mashabiki wamesema kwamba ni vizuri mama mzazi wa Diamond kumpangia mwanamke Diamond wa kuoa, kwa sababu Diamond ni superstar bana. Kwa hiyo endapo kama atakuwa na mwanamke ambaye ndani na hadhi yake, huenda akachafua akili yake. Kwa hiyo mama yake mzazi ndio sababu ambayo imepelekea au kusababisha yeye kutengeneza mazingira ya kumwachanisha Diamond, na wala sio swala la kushangaa, ni swala tu zuri, kwa maana kwamba mama yake na Diamond anatamani kuona Diamond akiwa na mahusiano na wanawake ambao wanaendana na hadhi ya superstar aliyokuwa nayo. Kwa hiyo ni maneno yalikuwa mengi baada ya haya ambayo yanazungumzwa kwa mitandao hiyo ya kijamii. Sasa baada ya yote bana, tumeona mama mzazi wa Diamond kama vile alikanusha hivi kusema kwamba yeye sio mtu ambaye anafuatilia mahusiano ya Diamond na Zuchu, apuuze ya maneno ambayo yanaendelea kumtoka jamii na kusema kwamba yeye sio mtu wa kuongelea mahusiano ya Diamond na Zuchu. Kwa hiyo Diamond yeye ni mtu mzima na ana uwezo kuwa mwanamke yote ambaye yeye anamtaka na wala sio kumsikiliza mama yake, kwa maana kwamba yeye alishamlea tayari, ameshafikia utu mzima, yeye ndo mwenye maamuzi juu ya mwanamke ambaye yeye anamtaka na wala sio Diamond kumsikiliza mama yake. Kwa hiyo wale ambao wanazungumza mtandao jamii kumrushia maneno mama mzazi wa Diamond Bi Sandra, imeonekana kwamba kama vile Bi Sandra amekuwa akikanusha juu ya hiko na kusema kwamba yeye hahusiki juu ya hilo, kwa maana kwamba Zuchu na Diamond wao wana maugomvi yao wao wenyewe na ndio maana wameachana. Kwa hiyo ni ngumu sana yeye kutengeneza mazingira ya Chanisho ilao. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza mama mzazi wa Diamond na kumtaka mwanadada Zuchu amsamehe bwana mkubwa Diamond, warudiane, warudi katika mahusiano yao, kwa maana kwamba Zuchu anafahamu ya kwamba Diamond ndo sehemu yake ya maisha, kwa hiyo Diamond hawezi kuishi bila Zuchu kwa sasa. Kwa hiyo kwa kauli hiyo ambayo alizungumza mama mzazi wa Diamond bana kumtaka mwanadada Zuchu arejee kwa bwana mkubwa Diamond, mwanadada Zuchu imeonekana kama vile hakupendezwa na hiyo kauli na kumuita mama mzazi wa Diamond ya kwamba ni mnafiki na kusema kwamba kweli nimeamini maisha yanaendeshwa na unafiki, kwa maana kwamba kipindi nipo na bwana mkubwa Diamond kumekuwa na maneno ambayo yanaendelea kutoka jamii kuonekana kwamba mimi sitakiwi kwenu, lakini hivi sasa nimemwacha Diamond, mnatengeneza mazingira ya kunibipu kuona kwamba naweza kurudiana na Diamond au la. Kwa hili ambalo limetokea hivi sasa, sidhani kama nitarudisha moyo wangu kwa Diamond hata iweje, na mmekuwa ni watu ambao mkitengeneza mazingira ya kuninafikia, kwa maana kwamba mmezungumza unafiki ili niweze kurudi kwa Diamond, muendelee kuninyanyasa na kunisimanga juu ya hayo. Kama mimi siendani na Diamond, basi nitampata mwanaume ambaye nitaendana naye. Ni heri niishi maisha yangu ambayo nahisi ya kwamba yanaweza kuwa sahihi katika swala zima la kutonyanyaswa kimahusiano juu ya haya ambayo yanaendelea. Kiukweli nimechoka, nimechoka na sitaweza kurudia matapishi ambayo nimeyatapika. Hayo ni maneno ambayo ameyazungumza mwanadada Zuchu kumjibu mama mzazi wa Diamond juu ya yale ambayo anazungumza kusema kwamba yeye anatamani Diamond Platnumz aendelee kuwa na mahusiano na Zuchu na kumtaka Zuchu arudi kwa bwana mkubwa Diamond amsamehe juu ya haya ambayo anaendelea kumtoa jamii, kuonekana kwamba kama vile anajikosha juu ya mashabiki kumrushia maneno mama mzazi wa Diamond, kuonekana kwamba kwa nini amekuwa ni mtu ambaye akimpangia mtoto wake wanawake wa kuwaoa bwana. Ni kitu ambacho kina trend na kumeka mjadala mingi sana kuna hiyo ya kijamii bana. Unadhani kwamba hii kauli ambayo amezungumza mwanadada Zuchu kumjibu mama mzazi wa Diamond juu ya haya ambayo anaendelea kuonekana kwamba mama mzazi wa Diamond ni mnafiki, anataka Zuchu arudi kwa bwana mkubwa Diamond ili aendelee kutengeneza mazingira ya kumnyanyasa kimaneno kwa jamii, kuonekana kwamba Zuchu aendane na mwanae Diamond Platnumz. Drop ya comment hapo chini kama umefurahishwa na mwanadada Zuchu kumjibu mama mzazi wa Diamond juu ya haya ambayo anaendelea. Tutapatana na video. I hope umeenjoy matufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndo mwanzo nyingine kazi mkono trend Baba Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza ndo subscribe, pia na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa zetu zote ambazo tulikuwa na trend Baba Media kwa wakati bana. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.